Bwana Joshua. Oya Bwana Joshua ndugu yangu. Oya Bwana Joshua.
Ah, vipi?
Shwari ndugu yangu, vipi?
Wapi?
Ah, ndugu yangu mimi nimetoka zangu shamba huko.
Ah, kwa hiyo sasa hivi ndo unaelekea maskani.
Nimeona nipitia kwa muhogo nikasema kwamba hii si njia yenyewe mwanangu.
Afadhali nimekuona sasa, cha kufanya hapo nimeziba, maana mbuzi wanasumbua. Pitia kule nani, uzungukie kule.
Huku.
Pitia tu huku nikute hapa.
Ah, umejizungushia.
Hatari bana, kuna ng'ombe hapo waga zinapita pita.
Alafu shamba ndio inatakiwa likae hivi.
Zungukie hapo.
Kwa sababu hawa mbuzi bana.
Hatari sana.
Niambie harakati ndugu yangu.
Bana, sisi tuko hapa tunapambana. Tunapambana kiaina.
Unaona ndugu yangu, lakini sasa
Yaani unaona hili shamba weka.
ndio mekauza kenyewe kale.
Hapana, sijauza. Nilipogawanyishwa hivi vihela, sasa nikaona kuvitumia nitavimaliza. Nikaona bora ninunue ka eneo kadogo angalau na mimi niwe na niongezee ongezee.
Kweli. Kwa sababu haya maisha ndugu yangu.
Hatari bana. Sasa kitu kimoja ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Lameki.
Ndugu yangu niambie Bwana Joshua.
Hapa nilipo bana,
Vipi?
baba amenishauri kitu kimoja.
Kitu gani hicho ndugu yangu bwana?
Unajua tumekaa hapo nyumbani kila siku swala la kugombezwa, fanya kazi, fanya kazi. Sasa namwambia mimi baba, kazi nitapata wapi? Maana nipataga kule kazi na yenyewe ikashindikana. Kwa hiyo sasa hivi amenishauri, hebu njoo hapa kivulini, maana
Bwana Joshua, mimi unaposema hivyo, alikushauri nini?
Mimi alichonishauri, si pale kuna mradi wa maji, niende nikaombe kazi, maana kazi zina nani, nafasi bado zinapatikana hapo idara ya maji. Alafu pia nishamaliza na kuandikiwa nani barua kwa mwenyekiti.
Unataka utafute kazi.
Sio kwamba nitafute tu, ni kazi ni nyingi hapo, maana nafasi bado zinapatikana.
Kazi gani hiyo ndugu yangu?
Kazi ni yoyote tu, kikubwa ni maokoto tu ndugu yangu.
Ah, Bwana Joshua ndugu yangu, unaposema kwamba unatafuta kazi ya idara ya maji, idara ya maji. Ndugu yangu wewe, idara ya maji wapi na wapi ndugu yangu? Umesoma ndugu yangu, wewe una elimu ndugu yangu.
Lameki, ina maana we ni ndugu yangu, alafu isitoshe ni rafiki yangu wa karibu.
Niambie Bwana Joshua.
Sasa ninapokuambia kwamba nataka nikaombe kazi idara ya maji, unacheka. Ina maana nisipokuambia wewe, kwanza hapo ilikuwa inatakiwa unitie moyo.
Una elimu ndugu yangu, si kazi zetu za kulima tu ndugu yangu, bora tupige jembe tu.
Afu unanichekea. Ina maana unaona kama mimi mfala fulani hivi kwenda kuomba kazi. Aya, nenda ukaombe wewe sasa mwenye nani, mwenye elimu, maana mimi unaniona kama fala. Wewe si umesoma? Na mimi pia nimesoma, usije ukanizalau. Kesho kutwa naweza nikakusaidia hata mimi. Ah, nenda.
Bwana Joshua, ndo tumekorofishana hivyo ndugu yangu.
Hapana, mimi sijapenda bana. Mimi naomba ushauri kwako alafu unaniambia nini sasa?
Ah, Bwana Joshua ndugu.
Sijapenda. Yaani kiukweli, yani ili swala limeniuma mpaka shemeji naenda kumwambia.
Ah, ndugu yangu Bwana Joshua, ah, ndugu yangu Bwana Joshua, ndugu yangu.
Namwambia shemeji. Maana sio kivile, mimi nakwambia kwamba naenda kuomba kazi idara ya maji, afu unanitamkia kunichekea.
Amna bwana mdogo na bwana mdogo Bwana Joshua, mimi
Hapana. Kwanza umenikatisha mpaka mudi silimi, niende tu nyumbani bana.
sio kwamba mimi nakudharau kusema hivyo, kwa sababu mimi japokuwa tumesoma pamoja, mimi nikiicheki kabisa ndugu yangu elimu yako kuhusu na kazi unayoitafuta pale ndugu yangu, tusifichane ndugu yangu kusema ukweli,
Kwa nini?
kwa sababu elimu yako ndugu yangu ni bado sana, mimi naiona bado. Lakini sasa wewe kazi, kwa nini usitafute kazi nyingine? Kazi ni nyingi tu jamani, kazi ni nyingi Bwana Joshua.
Sawa. Sawa.
Unaweza ukachukua mkokoteni hapo ukawa unauzia wapi na mama ntilie maji jameni, maji jameni.
Unaona sasa ushauri siupendi, na ndio maana nimekuita hapa ili uninandi unishauri, lakini sasa hivi unaniambia matope, siyaelewi. Nini sasa? Huo sio urafiki. We mnafiki kumbe. Na wewe ukanitangaza hata kesho kwamba sijui nataka mwanangu niache, mimi naenda kuomba kazi ninyimwe nipate. Hiyo ni juu yangu. Nyie wanafiki nyie, afu nyie ndio mnajikutaka nyie kwamba watu wazuri, kumbe mambwa tu. Naomba ushauri lakini hutaki hata kunishauri.
Elimu ndugu yangu, unajua kuandika jina lako tu, la babako hujui, halafu unataka kazi idara ya maji. Mimi nakushauri bwana Bwana Joshua kwamba hey, kazi ni nyingi mdogo wangu, unaweza ukawa unafuata maji hapo kutoa pale nani pale mwaloni unawasambazia kina mama ntilie, hutaki, kazi ni nyingi hapa mtaa, anataka kazi ya serikalini. Jameni, ah.
Odi. Safi, kwema lakini.
Wewe niambie. Habari.
Safi aisee.
Unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Ulikuwa shida gani?
Bila shaka ndo mlinzi wa hapa.
Ndio, mimi ni mlinzi hapa.
Nataka nionane na manager hapa, nina shida naye, nataka niongee naye.
Meneja hapa.
Manager hapa. Na shida naye.
Ngoja nikaongee naye kwanza. Hodi. Bosi, mgeni wako huyu hapa.
Asante, asante. Niweke tu hapa.
Ah, weka hapo, weka hapo.